Nje unaweza ukaenda mahali jamani, nyie jamani, haki za binadamu ziko wapi jamani?
Na hii na hichi kitu kiko hivi, watu zaidi ya 25 nyumba.
Serikali ije itusaidie, iturudishe katika makazi yetu, kwa sababu sisi hatujui kitu chochote, sisi hatujui lolote kuhusu hii ardhi. Sisi tuliuziwa kwa hati miliki halali, hadi balozi anajua.
Hatujapewa oda ya aina yoyote ya kuhamishwa. Aliyetuuzia mwenyewe tukimfuata anatuambia tulieni, mambo yanaenda sawa. Hatujakuta, sababu nimenunua hapa mwaka 2012, nimekuja kujenga 2019. Sijakuta oda yoyote ya kwamba ardhi hii labda ina kesi mahakamani au imestopishwa hairuhusiwi kujengwa.
Hapa baba yetu amenunua kuanzia 2015 na ameshafariki, amemwacha mama yangu mjane na wadogo zangu. Tumekuja kubomolewa bila kuitwa mahakamani. Watu wamekuja asubuhi, tumeamka asubuhi tumekuta watu wanakuja wamesema wamepewa oda mahakamani waje wavunje na watoe vitu vyote. Mama yetu alikuwa hayupo nyumbani, mimi ndo dada mkubwa wa familia.
Hili tatizo ambalo liko hapa ni tatizo ambalo lilianza muda mrefu. Wakazi hawa walinunua haya maeneo wengine tangu 2014. Hapakuwa na shida yoyote, ila baadaye ilikuja kujitokeza kwamba kuna mtu anadai ili eneo la kwake. Kwa hiyo wale ambao walinunua ili eneo wakawa wanafanya kesi. Wako watu kama watatu, kuna Ramadhani Katavo, kuna Aneth na mwingine sikumbuki ni nani, lakini walikuwa wanafanya kesi sasa na huyo mwenye eneo.
Nachokishughulikia mimi kwa mujibu wa sheria ni washindwa hukumu watatu baada ya kesi yao kutupiliwa mbali, imefunguliwa nje ya misingi ya kisheria. Hawa watatu dhidi ya eneo la eka 2 ambazo hilo eneo kesi inaanza kulikuwa hakuna nyumba hata moja. Lakini baada ya hapo mimi tulipita nyumba moja moja, na ndio maana pale mama amekiri sasa tutakuwa makini, tunaongea na nyumba moja moja tunayemkuta na huku tunabandika, na ndio maana ukipita kila nyumba unaona makaratasi yamechanwa.
Baraza la Ardhi na Nyumba, ukisikiliza hukumu yao, imempa ushindi Erika Sebastian Lutahore kama mshindi wa tunzo kwamba ndio mwenye eneo pale kihalali. Lakini yeye huyu hajawashtaki hao wananchi, aliwashtaki hawa watu ambao walionekana kama wameuzia hayo maeneo wananchi. Lakini tumefanya mazungumzo na huyu aliyeshinda tuzo kupitia dalali wake wa mahakama ambaye amempa power of attorney, nguvu ya kisheria ya kusimama kwa niaba yake, kwamba pamoja na hayo yote, na huyu aliyeshinda tuzo ni mtu mwelewa, kwamba tunaomba sasa kwanza nyumba zisivunjwe kwa sababu wananchi wanaweza wakawa tayari kumlipa fidia stroke kununua maeneo yale.